Ayub Kawea.
Niambie.
Fureshi.
Fuleshi kabisa.
Nimeambiwa sasa hivi niwaite Ayub. Semaji Ahmed Ally kasema mtu yote anaitwa Ayub nimuite Ayub.
Kapatia sana, hana baya semaji la kapu. Na kama leo kama umeshaona hapa kumekucha Chamanzi, watu wenye shughuli zetu. Kumekucha kufanya shughuli zetu za kawaida za kila siku. Achana za watu, kuna watu hapa jana wamesherehekea sherehe, walikuwa hawajawahi kuingia makundi. Ninavyokuambia toka Mwalimu Nyerere yuko hai, wa Tanzania bado tunamtegemea. Yaani na mdogo wangu alikuwa hajazaliwa, amezaliwa, sasa hivi ninavyokuambia ana mke na watoto, alikuwa hajawahi kushuhudia watani zake wanaingia hatua kama jana. Mwalimu Nyerere bado yuko hai mzima, wa Tanzania tunamtegemea.
Lakini wamepambana, wametinga makundi.
Ndio hivyo, wamejitahidi, wametoa kimasomaso, lakini sisi tunaambia sisi hizi ndio shughuli zetu, hizi bidhaa tunafanya hapa, tunafanya msimu huu, msimu uliopita tunafanya na msimu unaokuja, si ni endelevu. Yaani sawa sawa na sisi tumezoea kufanya graduation za PhD. Sasa watu jana wamefanya sherehe ya kumaliza darasa la 7.
Acha bwana.
Kwa hiyo vitu hivyo unaweza ukaona. Na ninakwambia darasa la 7 yenyewe wamemaliza miaka 25 iliyopita. Ina maana huko nyuma ilikuwa wanaishia sijui la 4, sijui la 3. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye hizi shughuli za kikubwa.
Sawa, kwenye shughuli za kikubwa unasema kwamba mnawakaribisha. Mimi nimeona mwamba mwenetu hapa yuko na rangi tofauti tofauti, lakini pia mimi nilichopenda zaidi kutoka kwake ni haya mabango hapa. Kawea, wewe kusoma unajua vizuri tu. Tuanze moja baada ya nyingine, alafu tunarudi huku sasa. Sababu leo si siku yenu. Safi kabisa. Wana Lunyasi.
Mwamba hapa kaandika hapa Chama Mwamba wa Lusaka, vikombe vingi, unyama mwingi, wana Simba kuchola hapa. Sema onana. Alafu kiboksi kile pale kuchola kinawaita wana Simba wajichole waingie ndani wamependeza, kujipamba majina ya wachezaji vyao wanaowapenda. Kwa hiyo Mwamba anaweza kuwa design akawachora vizuri wakaingia ndani wamependeza, kuwaonesha Wanaafrika na watu wengine wote sisi hizi ndo biashara zetu. Kuingia makundi si hizi tu, ni kitu ambacho kinatusubiria. Afrika nzima inasubiria Simba ingie makundi.
Mimi niliona semaji alisema kama Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi ni kama kumla pweza gizani. Yaani rahisi tu, unateleza ni shwa. Sasa hapa nikimwangalia Chama Mwamba Lusaka nakumbuka mimi katika ule uwanja wa Levy Mwanawasa, Ndola Zambia kule. Chama aliokoa jahazi mbili mbili zile. Sasa leo vipi hapa? Ndo naona huyu mjomba kaanza naye hapa, Chama Mwamba wa Lusaka.
Hata mimi nakubali Chama Mwamba wa Lusaka katika hatua zote tunazoingiaga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, Mwamba wa Lusaka huwa zile mechi za kuelekea hatua ya makundi huwa lazima ascore. Kuanzia mechi na Nkana first time, ikaja round iliyofuata ile Chama aliscore tena, na ikaja raundi hii hapa ya msimu uliopita Chama amescore, na juzi amescore, na leo atascore tena. Kwa hiyo Chama kuscore hizi mechi za kuipeleka Simba hatua ya group stage ni kawaida yake, ni kama alivyosema semaji wetu, kama anakula pwiza wapi?
Pweza gizani, yani kwamba mnyama kutinga makundi kama kumla pweza gizani.
Basi na Mwamba Lusaka kufunga hizi mechi kuelekea makundi ni kama anakula pweza gizani tu.
Na ile vikombe vingi hapa mwenetu kaeka hii.
Huu mwanetu kaweka kumaanisha msimu huu ni vikombe vingi. Tumeshachukua ngao ya jamii, japo mimi sipendagi kukiita kikombe, maana kuna watu wanakodiaga hadi basi Uganda wanaandika trouble. Lakini tuambie kabisa sio kombe kile.
Ni nini?
Kishakuja ile ni ngao tu, na ndio maana ikaitwa Community Field. Umeona bwana?
Community nini?
Community Shield. Utakaoni nase.
Hapana.
Ndio maana inaitwa Community Shield. Ina maana ile ni kama tu ya jamii ya jamii, sio kikombe. Ni design fulani fulani. Makombe ndo kama haya.
Na huo unyama mwingi sasa hapa.
Unyama mwingi ndio sisi wenyewe sasa wanyama. Tumemwagika kama hivi mapema na saa 10 humo ndani linapigwa pira la Afrika. Yaani mechi ya Afrika leo iko hapa Chamanzi. Pira mwingi, magoli mengi, si leo tunampiga mtu kuanzia 3 plus. Yaani nikisema 3 plus inabidi mtu mkubwa kama Simba unavofuzu usifuzu kama wale wadogo wadogo wanaoanza.
Mbona nyingi sasa?
Wewe unafuzu kikubwa kikubwa. Kwa hiyo sisi leo tunafuzu kikubwa kubwa kuanzia goli 3 kwenda juu, kuonesha sisi ndo wakubwa na sisi hizi ndo shughuli zetu na tumezoea. Kwa hiyo hatuwezi kufuzu kwa kubahatisha.
Sema ule mjomba naye alisumbua Joshua Mutale.
Joshua Mutale binadamu, lakini akija Dar es Salaam hapa yeye atajikuta ameshakuwa sio binadamu kwa leo tu, lakini kwa kila siku walivyocheza ni binadamu na nusu. Na ninaweza nikamuona hata msimu unaokuja anaweza akawa ligi kuu ya NBC huko. Ni winga mmoja ambaye ana pesi, ana akili nyingi, anavotani na kukimbia.
Ni mchezaji kwa sisi tunaojua mpira, tubabaishwi kujua kwamba yule ni mchezaji. Ila leo atatusamee. Leo Simba wana jambo lao, wanataka kufuzu kikubwa kubwa.
Sawa, Simba wanataka kufuzu kikubwa kubwa. Hapa mwana yeye kaandika kajipigia. Yaani hapa kajipakulia minyama mingi nakwambia wana Simba kuchora hapa. Hata kwa mfano Kawea, mimi sijawahi kukuona ukiwa umechora yani chochote. Kwa mfano sasa leo ukasema kwamba leo mimi najilipua hapa, mimi unachora nini leo?
Kama leo najichora hapa, najiandika unyama mwingi. Kwa sababu sasa hivi style tunazoenda za unyama mwingi, yani tunakuwa tunajipendelea kila kitu. Tunatakiwa tuwe tuna kitu hakifanani na mwingine. Kwa hiyo nikijichora hapa nitajiandika unyama mwingi. Nikijiandika unyama mwingi na maanisha wana Simba wote ndo wako umo umo. Sijui Chama, sijui Onana, sijui nani na mimi mwenyewe na nani, wote tuko ndani ya unyama mwingi. Yeah.
Naisema Onana.
Onana.
Imekuwaje?
Shwari.
Sasa Willy Essomba Onana ana virasta fulani hivi hapa akiwa anapepea uwanjani unaona hivi. Leo atafanya balaa hapa.
Na namuona kabisa kama akipata chansi zile pesi zake akitokeaga pembeni, kuna dribble huwa anazifanya, alafu ana kevu. Akikevu kama mbili tatu hivi kwa uwanja wa Chamazi, naona kabisa Onana nyavuni. Mpenja anaweza katangaza goli moja matata sana leo. Kwa hiyo Onana kama akipata chance ya kuanza kamba katika magoli ya Simba na lake limo kabisa.
Yaani unavyoona kwamba katika magoli yale ya Simba lake
Limo la Onana limo alikosi. Kwa sababu ni mtu ambaye akifika mbele ana akili nyingi. Yaani akiliona lile goli na yule golikipa ana akili nyingi za kuupitisha mpira kwenye kamba.
katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Jean Baleke alikosa mengi, lakini akaja hapa akasafisha ujue walivyocheza na Coastal Union pale tatu akaondoka nazo na mpira akaondoka nao. Sasa leo hapa vipi hapa unavyoangalia angalia kila ukiangalia angalia hivi.
Kwanza mimi nashukuru Mungu maana siku ile bahati haikuwa upande wa Simba, maana game ingeisha Levy Mwanawasa. Jean Baleke kosa le magoli pia vile vile mimi sijakasirika kwa sababu game ingeisha Zambia leo hii kungekuwa hamna hata burudani. Si tu watu wangekuwa wamepoa. Umeona? Kwa hiyo walikutoa ile sare ya 2-2, kuna watu walibustiwa kidogo ndo wameweka ile uzuri wa mechi ya leo. Na Jean Baleke leo hawezi kupata chance kama za juzi akakosa. Yaani akizipata kama za Levy Mwanawasa basi watapigwa nyingi, wataenda kuhadisiana kwao.
Power Dynamos.
Yani leo wasije wakamwachia wakajua anakosa kama siku ile, watakuwa wameingia mtego ambao hawatokaa usahau kwenye maisha yao. Anaweza akaondoka na hat-trick. Si unajua?
Hat-trick tena hapa. Mpira anaondoka nao.
Mr. Matrick Jean Baleke akishafunga goli la kwanza ukamtaanisha kati ya na la pili, basi mpira anachukua. Yaani kwa wao wajiangalie wasije wakamwachia zile chance kama za kwao, wakamwacha akascore goli la kwanza, wameumia.
Sasa na wale ambao walikuwa wanasema kwamba oh, Simba hawana bahati nzuri na huu uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, unawaambia nini? Na ukiangalia hali ya hewa hii wewe inakuashiria kitu gani?
Mimi nawapa pole kwa sababu mpira hauishi kwa kukalili au hauishi kwa mazoea. Sasa hao waliosema Simba haina bahati, na nafikiri ndio wao wanaosema Simba sijaichezi vizuri, leo wakae kwenye runinga watulie, waangalie ile pira na mshereheshaji Baraka Mpenja pale, wataenjoy. Wanaweza kaangalia mechi ya Simba chakula cha usiku wasile wakawa wameshiba moja kwa moja, kwa sababu ni burudani nzuri na ya kuvutia, itaenda kutajiwa humo magoli mengi. Kesho si watu wote wanaiongelea Simba Afrika nzima, kwa sababu ndo timu itakuwa imecheza vizuri, imefuzu kwa kishindo na kila mtu anatamani awe kama Simba sasa.
Kawea ile mwenzangu, kwa mfano leo hii mechi anapewa mchezaji fulani alafu anauonda mwingi huku wana Simba hiyo uitamani ile.
Naam. Kwanza ile mimi siitamani kwa sababu inaweza ikaleta ubaguzi, kwa sababu kuna wachezaji hutowawekea siku yao.
Kwa nini?
Sasa ile inakuwa mtihani kidogo. Ina maana wale wanaonekana sio wachezaji wa timu yenu. Hey, ukiwekea mchezaji siku kama Chama siku.
Si ndio wanasema siku hiyo mnampa morali na ubonda mwingi.
Sasa kuna mtu pale anakuwa hachezi, yeye ni benchi tu. Sasa huyo mnakuwa kama mmembagua. Sisi hatuweki siku ya mtu. Kama ni siku basi inakuwa ya wanasimba wote, tuna ubonda wanasimba wote. Sio mmoja mmoja. Na ukiona hivyo ujue humo ndani kuna tatizo, basi wanajaribu kujiungaunga wawe wamoja. Sasa kwa sababu si Simba wamoja hatuwezi kuweka sijui siku ya Chama. Simba hawana siku ya Chama, Simba hawana siku ya Ruizi Miskoni, Simba hawana siku ya Alisalimu, Simba hawana siku ya golikipa mwenzangu bwana Ayuba. Simba hawana siku ya mtu yoyote, ila Simba tuna siku yetu. Tukiamua hapa akija mtu tunamkanda, tunamtia vikombe, tunampa vitasa vya kufa mtu, anakuwa hatusahau Simba.
Friends of Samia, nani kama mama bi mkubwa, amependeza kweli kweli hapa. Na umependeza na t-shirt hiyo.
Asante sana. Na mama kama mama, kwanza nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan katika marais wote walioongoza hii nchi, yeye kwenye mpira, kwenye idara ya mpira amekuja kivingine. Ile motisha yake ya kuweka kila goli milioni 5 msimu uliopita ilileta hamasa kubwa, si kitu kidogo na kitu kikubwa sana amefanya. Kwa hiyo nampongeza kwenye upande wa michezo, hana baya, si atendea haki na tunakubaliana mwaka huu, kwa sababu Simba si tushawahi kuahidiwa na Ikulu pale kwa mama Ikulu, washawahi kutuahidi tupeleke kombe la Afrika. Alikuwa hayati Magufuli, alikuja kutukabidhi kombe la ubingwa wa ligi kuu. Kwa hivyo si tumwambie mama kabla hajamaliza utawala wake, Simba ndo tutakuwa timu ya kwanza kumpelekea kombe Ikulu pale, na ninaomba siku hiyo niwepo.
Inshallah.
Ndo tutakuwa timu ya kwanza kupeleka kombe la Afrika Ikulu pale. Hawa wengine wataendelea kuigaiga, ndo kama hivyo wanakuja kuja, tunawakaribisha, lakini Simba lazima tuoneshe sisi tulianza siku nyingi na tutaendelea kujiweka juu kuliko wao, na wao wataendelea kuwa mfano, wanatuiga sisi mfano wa kuigwa.
Kila la heri bwana Ayuba.
Asante, nashukuru sana.
Ayubu Kawea huyo mwanachama wa Simba Sports Club kutoka kamati ya Roho Mbaya, tumeweza kuzungumza naye hapa. Hivi Ayubu, we Ayubu kwanza, bado rais wa kamati ya Roho Mbaya au ashakutoa?
Naam. Hawajanitoa kusema la ukweli, na nawashukuru wanachama wangu, wanakubaliana na wanapendezwa na namna ninavyoongoza kundi lao, wanafurahishwa na wanaendelea kunitia moyo niendelee kuwepo.
Upo eh?
Kwa hiyo bado nipo ndugu yangu.
Sawa, ni rais wa tawi la Simba kamati ya Roho Mbaya Ayubu Kawea, unaweza kumuita Ayuba. Tumezungumza naye hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kutizama mtanange wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club mwana Lunyasi mnyama akimkaribisha Power Dynamos kutoka kule Zambia. Kumbuka katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola Zambia ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 2023, walitoka sare ya magoli 2. Je, leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi mambo yatakuwaje? Mimi ni Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Director Junior Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Chimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam. City Movie, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Vijana Real Estate ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.